Back to my YouTube channel. Yeah, if you're new here, kindly subscribe. Yeah, so guys, ndo nimeamka. Yeah, hata uso sijaoga by the way. Nimeamka bio bio, kwanza nimeamka nikanyonyesha mtoto arudi kulala. Yeah, then nikachangamka bio bio ili asiamke tena before niende shule. Yeah, akishaamka ni hivyo. Akishaamka before niamke ni hivyo, namnyonyesha tu analala. Yeah, then finally nikitokea shule na mwachaka na babake. Na mwachaka na babake napeleka hawa twins shule, napata alishaamka tena. Hiyo masaa ya saa 1, cause tunaendaga bari, napelekaga watoto bari. Ni mahali tunatumia fare. Oh, nawasomei hapa karibu. Yeah, so guys, welcome to my typical morning routine. Yeah, so nitaoga uso kwanza. Yeah, and after kuoga uso kama kawaida as a Kenyan typical morning routine, nachukua mfuko yangu nikimbilie mandazi. Yeah, so guys, let's go tuende mandazi. Yeah, pesa ndio hii ya breakfast, those to me yote. Hii ni 200. Mandazi 70 imetutosha. Yeah, so guys, let's go. So sahi ni 6 sharp. Sahi ni 6 sharp, maybe sahi iko na dakika kitu 2 hivyo. Yeah, naamkanga mapema. As you can see bado hakuja kucha poa. Kuna venye kuna giza. Yeah, ili ikifika 6 nini? Ikifika 6:40 tukue tunatoka. 6:40 to 6:30 hapo. Tukue tukitoka. As you can see watoto wanaenda shule. Wangu bado ni wadogo, sipelekagi mapema. Yes. So ni kuendea mandazi moja kwa moja. Hai. Yeah, so guys, nikaangalia huyo ni wa kwanza anapikaga mandazi. Oi, guy. Bado hajapika. Huyo bado haja. So ni niende basement number 2. Huyo amechelewa. Lakini
Haya.
nikiwa simu.
Kuja huku bana. Sasa. Kuja huku hapa. Pia huyu kwanza.
Ngapi? Niwekee tu kwa hiyo karatasi. Unasema aje?
20. Eish, si uniwekee ya 70.
Ndio
Wewe kwani unataka unanyamaza?
Nimekwambia ya 20.
Unanipita. Ah, amekuja ananipata hapa.
Niweke moja.
Nataka ya 7. Sugenikia ya unga ama
Ijana.
ya 70.
Mera. Ula yuara mo. Ndiki na wetai. Megie. Ya 70.
Nimebuy ya 70. Yeah. So guys, ndo nimetoka kuendea mandazi. Yeah, and my kitchen is very very dirty. Jana usiku siku ile ni by the way, sikuosha hizi vyombo. Yep, na sikuwa hadi na sweta. Nakwambia baridi yenye iko hiyo nje, wacha tu. Yeah, so by the way niko na chai. Chai nayo ni ya jana usiku. Chai napikanga usiku because sometimes naonanga as if nitachelewa kuamka eh. Yeah, si mnaelewa hiyo situation. Ukiwa na mtoto mdogo lazima amke usiku eh, hiyo kusumbuana sasa na mtoto eh, hadi alale. Yeah, so unapatanga masaa zingine through hiyo usiku hujalala, umechelewa kuamka. Yeah. So nalalanga nimejipanga side ya chai, najuanga tu asubuhi nikiamka ni mandazi tu naendea. That's why nalalanga nikiwa nimepika chai. Natakaga nikilala breakfast ikuwe hapo. Though mandazi nayo siwezi nunua eti usiku. Mandazi napikanga asubuhi. Yeah, so hii chai yetu sitachemsha yote. Yangu na bwanangu itabaki tu hapo. Yeah, so hii yenye nachemsha hiyo ni ya watoto. Hiyo ni ya kina Steve yenye nachemsha eh. Na machupa za plastic nazo niko nazo hapa kwa mingi mingi kama nauzanga mare mare. Yeah, before niwaite kwanza nishike hizi curtain za kitchen. Yeah, niache pakiwa papoa. Yeah, so guys, na cause masaa imeenda sana.
Sitaosha hizi vyombo kwanza leo. Tena nitawaamsha, vyombo nitakuja kuosha baadaye. Mbona niko na vyombo zingine safi. So kwanza niwatayarishe. Kwanza niwatayarishe. Pia watoto nalalanga kama nimewaosha. Kila kitu nalalanga kama nimetayarisha. Wakitoka shule wanaoga, wanafanya homework, wanalala. Ya chai nayo nalala ikiwa nimepika, ili in case nichelewe tu kidogo hivyo, kila kitu iko ready. Niko tu wataamka wavae, niko tu wataamka wavae, cause hawakojoangi shule. Hawakojoangi kitanda eti shule. Nimechanganyikiwa. Hawakojoangi kwa kitanda. So nikuwa tu wataamka wavae, cause time by the way imeenda. Nimesimama hapo kwa mandazi, pia nyinyi mmejionea eh. Kwa mandazi nako nimesimama sana nikigojea nisaviwe, nimepata laini hapo. Yeah, so hii mandazi nimenunua mandazi mingi sana. Hii mandazi ni ya 70. So watakula na wabebe, niwapakie ya breakfast. Hii nayo wanakula na niwapatie ya nini ya breakfast. Hizi baadaye tutabaki tukijipanga na breakfast yetu. Breso. Breso. Haya, leo ni nyinyi mnajivalisha nguo. Umesikia? Bado kuna time naweza osha hizi vyombo zangu kidogo before tushumbe. So hizi. Stephen, nilikwambia usilete thermos na ni kweli hukulete. Haki leo nayo itabidi niwaletee lunch pia leo. Na mtoto tena kwa mgongo. Babako anaenda saa hii tu. So itabidi. Bre, usiniambie umekaa hapa. Unafikiri nakuvalisha nguo? Haya, niliwaambia muanze kujifunza mambo zingine kama kujivalisha nguo. Toa nguo. Hey, hizi sufuria sitaosha saa hii. Hizi nitakuja kuosha. Hii kwanza ilikuwa ya ugali ya usiku. Niliweka maji pamoja na ya mboga. Na nikaachana nazo hivyo. Kazi yake ikaisha hivyo. Sasa nitaziweka wapi? Hapa chini. Wacha zikae hapa chini kwanza. Nataka kuona venye mtu anavaa nguo. Umevaa shati kobo. Nimewaambia nataka kuona venye mnaweza jitayarisha. Sasa hii nyinyi ni watu wakubwa. Shati unavaa kobo. Ni nini? Ama ni mood soft today? Dress over. Aya, huyo amerudia round 2 kobo bado. Vaa ile shati ingine ama unataka hiyo? Hiyo shati ni kidogo sana, huwezi taki. Sawa, vaa hiyo basi kama hutaki ile ingine. Yeah, so guys, before wamalize kuvaa uniform, nikaamua kuoshaosha vyombo zangu hapa. By the way, nataka wajue kujitayarisha. Hiyo kuanza kujivalisha nguo. Si unajua kuna siku inakuanga baya, though hatuombagi mabaya itupate, lakini unajipatanga tu maybe huyuko karibu, maybe hujiwezi, halafu upate watoto hawajui kuvaa nguo.
Wanaenda shule venye wanataka, eh? Yeah, so lazima wajue kuvaa. Ukivaa hiyo vaa nini? Chukua sweta. Na sweta pia ni kobo, eh? Iko composite. Hiyo shati umesema utavaa haijanifurahisha. Hiyo shati ni ndogo sana. Ndio unajua unahepa. Unahepa kutaki. Pia mimi nikiwa shule sikuwa napenda kutaki. Nilikuwa nakatisha blouse zangu zinakuwa ndogo. Yaani ngima yumaga mũtu-inĩ. Hii machungwa sasa hadi si niliosha nikaiweka hapa. Leo nita correct everything. Mambo ni musmus, eh. Guys, kama kawaida nimekawekea chai yao. Chai nilisema huku ni nylon. Hatukunywagi madazi, hatukunywagi majani. Yeah, so nikawapakia madazi zao. Madazi ni tatu tatu, tatu tatu nazo watashiba, eh. Yeah. Tatu fresh, kila mtu tatu fresh, eh. So hizo ni za breakfast, eh. Hizi huwa wanabeba. Tuchupa nato ni twa maji. Chupa ni twa kuwapelekea maji. Bado Bresu akiendeleaga kuvaa nguo. Nimemaliza. Nimewapakia hizi chupa nilikuwa ni pack maji. So na kozi hawaendi na lunch nitawapelekea, nitaenda na maji, so zitakaa tu hapo na zipakingi hapo. Ya vyombo nazo nimemaliza. Though sijakamua sink na nikaweka kikombe mtu mmoja hapo, eh. Yeah, and it's time to go. Wamejimaliza. Though na vita mingi sana. Si mnaelewa hizi mavita za asubuhi za watoto haziishagi. Hey, mara mom sijui nini nini. Sisi tunaelekea kwa stage kuchukua gari. Mmoja ako hapa, mwingine ako huko. Ako mailo 5. Ako mailo 5 na sijui amepitia wapi. Sasa bwana unarefusha njia for real. Na unaona tu tumechelewa. Sawa. Hai dhuru. Hai dhuru, hai dhuru. Ama unasema bado kuna time ya kuwaste, ya kukosea? Fanya vile. Guys, ndo tumeshuka. Tumeenda na tuktuk leo, ndo tumeshuka kwa tuktuk. Sijawaonyesha barabara mzima. Yes. Ish, na uangalie watu we, msigongane head to head. Breso anakimbia. Breso ameshuka kama ameanza kukimbia. Songa kwa barabara. Oh, nataka uanguke kwa sewage. Yeah, so singeonyesha barabara mzima. Nimeka cooperate tu na kapati kadogo. Shuka, tuna walking a short distance. Yeah, nimewekea bari kidogo. Leo nimewekea bari kidogo. Na penye tunashukiaga inalingana tuktuk kama gari imepitia njia gani. Yeah, so penye tumewekewa lazima tuwalk kidogo. Tuko karibu kufika, mi sitaingia sawa. Mi naenda nikiwa nimepita. Naenda nikiwa nimepita nirudi. Juu ya mtoto. Unaona leo tumechelewa? Leo tumechelewa. Nisipate analilia baba. Najua saa hii ameshaamka. Nisipate akilia. Hiyo sio sikuoni vizuri kwenye unapitia. Sasa huko ni wapi for real? Mwisho tu ya barabara. Na unaweza anguka kwa hizo mitaro. Ndio hao watoto wengine wa shule yenyu. Hebu harakisheni. Mimi siwafikishi, mimi naenda nikiendanga. Hakuna pencil, ati pencil.
Steve umenizoea vibaya. Washaroni. Ewe ĩngĩ. Na tuonane rũciũ. Naona nĩndĩrandĩka ndeni ũmũthĩ na ira. Na Steve, mimi sitakuwa nataka hiyo tabia. Unaniambia shida zako asubuhi mchana tukikuja, umesikia? Si tukifika hapa unaniambia mara shape na raba nini? Edeni tuonane, nitakuja saa 7. Yes, so guys, nimewafikisha na ndo kurudi nyumbani, eh? Ndo kurudi nyumbani, kwanza narudi food. Hiyo fare ya kila siku nayo ni mingi sana. Yeah, so nilitoka hata kitambaa sikukumbuka kujifunga kitambaa. Nilitoka tu na manywele zangu za takataka. Ndio sikai vibaya. Sijui mbona nashikwa na hasira haraka haraka. Tu ni Breso amenisumbua asubuhi. Nikimwambia vaa hivi havai. Ndio ni maisha haikosagi hivyo. Yeah, so guys, itabidi niharakishe nikimbie kwa mwendo wa kasi. Nisipate mtoto akilia. That was all of today. Yeah, let's meet in the next video. Hivyo ndo asubuhi hukua, though si asubuhi zote. Masaa zingine mzazi anakasirikanga. Sasa imagine unafika hapo shule kwa gate, mtoto anakuambia, "Mam, sina sharpener. Nibaie. Jana niliambiwa pensiro, leo sharpener." Tu ni hali ya maisha. So guys, let's meet in the next video. And keep subscribing.